Nataka nimkomeshe. Kwa hiyo nenda kamwambie kwamba nimekufa.
Are you sure?
Do I look like I'm joking?
Yaani kwa ile hapana.
But I thought women support women, Tiwa.
Nakupenda sana. But I don't want to support you.
Tiwa, kama kweli unanipenda, utanisaidia kwa hili.
Siwezi. Siwezi.
Tiwa. Tiwa, please. Nina maana yangu kukwambia hivi. Please nisaidie.
Okay. I'm game. But not for too long.
Thank you.
I believe, no money, no love. Yupo lompaga moyo akaugawa vipande. Nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu, hakuwaga muchoyo, kutwa miguru pande. Kwanza mapenzi yamezaliwa Bombay, masongi kwenye majani, utaweza mwana wa mbonde.
Huwezi amini, ninaona kama ndoto, kama zawadi. Siamini kwanza kukuona mbele ya macho yangu. Yaani nilivyoingia tu nimekuona, nikaona kama nuru imewaka ghafla. Yaani nimeona kama ni chemchemu iliyoibuka ghafla mbele yangu. I say, afadhali umekuja. Maana hapa kwenu tayari palikuwa pashavurugika. Maisha hapa kwangu yalikuwa ishakuwa ovyo. Mzazi mwenzangu, tabu nilizopitia hapa sio za kawaida. Amekuja yule mdogo wako kaja kunifukuza hapa, yule nani, mimi namuita mwenda wazimu kwa sababu mbona sio navuta bangi yule sasa hivi, yani yule Mkatoliki yule, kile kidogo chako sio ndio cha mwisho, sio cha katikati, yani akili zake ni za ovyo sana. Amekuja kunifukuza ndani, ondoka, nimetumwa na familia, uondoke humu ndani. Akanipa na kishuka cha kwenda kuanzia maisha. Ana akili yule, anajua mimi ni nani kwanza, ajui kama mimi ni mzazi mwenzako, ajui kama nimezaa na dada yake, ajui kama mimi ni shemeji yake. Mwenda wazimu na bangi zake tu anakuja, nimetumwa na familia, uondoke kwa sababu sijui huna hela ya nini ya nini. Kaongea maneno kibaya kipumbavu, mjinga mkubwa yule. Mpaka nikakaa najiuliza, hichi ni kikao gani cha kukaa na kujadili upuzi kama huu? Mke wangu kabisa mimi, mzazi mwenzangu kabisa, mama basi anaweza kakaa kabisa kwenye kikao cha kipuzi kama hiki.
We koma wewe. Tena koma. Una akili timamu wewe? Una akili wewe? Hivi katika wanaume unajiita mwanaume? Wanaume tokeni, wewe unaenda wapi? Katika wanaume, wewe unajiita mwanaume wewe? Una akili timamu wewe? Muone kama mafuta ya bunduki. Yaani mbele uchezi nyuma utikisiki. Unajiita mwana mzazi mwenzangu, mzazi mwenzangu, mzazi mwenzio nani? Who are you mzazi mwenzangu? Koma. Tena ukome. Ushike adabu yako na adabu ikushike. Sijui umenielewa? Sijui umenitambua? Yaani wewe unaingia mundani unanyata nyata, unanyata nyata, unategemea nini? Shenzi mkubwa wewe. Nyumba inanuka upumbavu wako. Nyumba inanuka ukuba. Mzazi mwenzangu. Kabisa unakaa hapo unaongea ongea unatemea temea mimate yako. Tena ukome. Ukiongea na mimi ongea kiadabu. Ongea kiheshima. Utaadabu. Sijui umenielewa vizuri? Sijui tuko pamoja? Haya, mdogo wangu kakufukuza, kakutupia mashuka, kakukimbiza. Unamuita mvuta bangi, yeye mvuta bangi na wewe mmepishana wapi? Umeniacha kijijini kule, umekuja huku mjini. Una kipi mpaka sasa hivi? Nikikusimamisha wewe na wewe mvuta bangi, nani mwenye mafanikio? Au nani ataonekana na akili? Mpumbavu mkubwa wewe. Ona sura ilivyokushuka. Imekuwa ndogo kaa nukta.
Sasa mzazi mwenzangu, kama sio wewe kunisaidia, mimi nitanisaidia nani?
Ishia hapo hapo. Kumbe unijui nyoo. Unaniteletea habari zako za kijinga mwenyewe. Mzazi mwenzangu, geuka. Mzazi mwenzangu, mzazi mwenzangu, mzazi mwenzio nani? Wenye wazazi mwenzio juu sasa hili picha gazeti ndio linaanza. Yaani ukurasa wa mbele, ukurasa wa nyuma unafuata. Nikwambie kabisa. Yaani hiyo ulifahamu, ujinga wako unaofanya wote mimi naujua. Nitakuchezesha kidako mkingito utanijua mimi nani.
Mama basi hata wewe.
Wewe koma.
Nakuja, nakuja. Wewe bwana nikusaidie kitu gani?
Zawadi nimemkuta.
Ah, Zawadi. Zawadi umepishana naye sasa hivi, yani ametoka hapa sasa hivi. Yaani hata dakika moja haijaisha. Ametoka hapa na mtaa wa pili bado hajafika. Naomba uwashe gari. Ah, bwana mkwe wewe, mkwe wangu. Mkwe, eh? Eh? Bwana mkwe Kamala, eh? Washa gari sasa hivi tumkimbilie. Washa gari bwana. Washa gari bwana wewe. Njiani kuna mambo mengi. Mimi sitaki kumpoteza huyu mtoto huyu. Eh? Njiani kuna mambo mengi, watu watamsimamisha, utampoteza binti bure. Labda nijitambulishe vizuri kama hujanifahamu vizuri. Mkwe wangu eh? Mimi naitwa bana, mimi ni mjomba wake. Mjomba ndio mimi, ukisikia mjomba ni mimi.
Ndio.
Kwa hiyo twende, washa gari haraka tumkimbilie. Eh? Twende basi, unapoteza muda. Muda huu atasimamishwa na watu wangapi njiani? Hakuna kitu kikubwa na kilinda kama hicho. Mimi sitaki yule aharibike yule. Nataka umpate akiwa bado yuko safi, yuko clear. Hmm?
Sawa mjomba, ina maana Zawadi katoka hapa kunifuata mimi.
Yaani mguni wa kwako. Hakuna raha ya kumpata binti akiwa bado hajaguswa. Twende tumwai basi bana wewe.
Lakini mbona mimi naitwa Luka?
Allah.
Sio huyo Kalama.
Allah. Allah. Allah.
Wewe unaitwa Luka, unaitwa Luka.
Eh, hiyo hiyo Lucas.
Sasa mbona unaleta uhuni hapa unaitwa Luka? Unafupisha? Si useme unaitwa Lucas. Unaleta uhuni hapa?
Hapana.
Wewe unanijua mimi vizuri wewe.
Wewe mjomba wake Zawadi.
Sasa kwa nini unanipotezea muda sasa? Huu muda ninaopoteza wewe utaulipa wewe? Ah, wewe unijui vizuri eh? Unijui vizuri wewe. Wewe hujanijua vizuri. Binti yangu hapa haribiki. Umenisikia? Ah, kitu kuleta nini?
Yaani kusema tu ukweli, mimi niko tayari, nimekuja hapa niongee na Zawadi. Nahitaji nije hapa kujileta, hata kuleta posa.
Pumbavu. Funga kopo lako mwenda wazimu wewe.
Mimi nampenda Zawadi.
Wewe nimekwambia funga kopo lako. Umesikia?
Nashindwa kulala kwa ajili yake mjomba, nielewe.
Wewe masikio yangu yana vitu vingi sana vya msingi vya kusikia. Sio upuzi wako unaozungumza wewe. Tangu nimefika hapa sijasikia upumbavu kama huo. Bado hujanijua. Hiki kiona kama kituo cha polisi Pumbavu.
Jamani, nampenda Zawadi.
Yaani hiki ukiona kama kituo cha polisi. Mwenda wazimu wewe. Mimi nataka nishangae. Wewe mtu anakujaje kinani kindezi ndezi namna hii? Nikajua labda anatafuta tension, anatafuta swaga. Swaga hakuna. Pumbavu. Mtafuta Zawadi. Na kuanzia leo dawa yenu pumbavu zenu nyinyi wajinga nyinyi. Kuanzia leo nawaambia, Zawadi mimi nitakuwa bodyguard wake. Nitamlinda. Yaani Zawadi hatoki tena. Hatoki. Yaani Zawadi hapa. Hey. Mnataka kucheza na mgodi? Mnacheza na mgodi nyinyi? Hamjui ule ni mgodi ule? Kwanza namfuata huko huko. Siwezi kuvumilia. Siwezi.